Na vikosi vya Urusi pamoja na wanajeshi mamluki wa kampuni ya Wagner wameimarisha mashambulizi katika mji wa Soledar mashariki mwa Ukraine, hatua iliyowalazimisha wanajeshi wa Ukraine nao kujibu mashambulizi hayo. Kulingana na wizara ya ulinzi ya Uingereza, huenda vikosi vya Urusi na mawakala hao kwa sasa wanadhibiti eneo kubwa la mji huo wenye machimbo ya chumvi baada ya kujiimarisha katika kipindi cha siku 4 sasa. Lilian Mtono anayo taarifa hiyo.
Soledar, mji uliopo katika mkoa wa Donbas, unapatikana maili chache kutoka Bakhmut, ambako wanajeshi kutoka pande zote wameshuhudia wenzao wengi wakipoteza maisha kutokana na mapigano makali kabisa kwenye eneo hilo. Wizara ya ulinzi ya Uingereza imesema kwenye taarifa yake ya kiintelijensia kwamba mashambulizi yanayofanywa na wanajeshi wa Urusi katika mji wa Soledar ni moja ya mkakati wake wa kuizunguka Bakhmut kutokea upande wa kaskazini, lakini pia yanalenga kuharibu mitambo ya mawasiliano ya Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwenye hotuba yake kwa njia ya video jana usiku kwamba wanajeshi katika maeneo ya Bakhmut na Soledar wanaendelea kupambana licha ya uharibifu na mapigano makali.
Битва за Донбас триває. І хоч окупанти зараз сконцентрували найбільші свої зусилля на Соледарі, все одно результатом цієї важкої тривалої битви стане звільнення усього нашого Донбасу.
Vita vya kuipigania Donbas vinaendelea, na ingawa wavamizi sasa wameelekeza nguvu zao zaidi kwenye mji wa Soledar, matokeo ya vita hivi vigumu na vya muda mrefu yatakuwa ukombozi wa Donbas yetu nzima.
Я дякую всім нашим воїнам, які захищають наш Бахмут і проявляють максимальну стійкість.
Nawashukuru wanajeshi wetu wote wanaoilinda Bakhmut na kuonyesha kiwango cha juu zaidi na ustahimilivu.
Дякую усім бійцям в Соледарі, які витримують нові і ще жорсткіші штурми окупантів.
Shukrani kwa wapiganaji wote huko Soledar ambao wanastahimili mashambulizi mapya na makali zaidi ya wavamizi.
Це надзвичайно важко, та майже не залишилось цілих стін.
Wizara ya ulinzi ya Urusi hata hivyo haijazungumzia chochote kuhusu Soledar ama Bakhmut wakati ilipozungumza na vyombo vya habari siku ya jana. Maafisa wa Ukraine wanaoongozwa na Jenerali Valery Zaluzhny wameonya kwamba Urusi inaandaa wanajeshi wapya kwa ajili ya mashambulizi mapya dhidi ya Ukraine na pengine kwenye mji wa Kiev. Hapo jana Zelensky alinukuliwa akiomba msaada zaidi wa silaha kutoka kwa washirika wake wa magharibi ili kukabiliana na wanajeshi wa Urusi na ikiwezekana kuwafukuza kabisa, na kwa upande mwingine akisisitiza juhudi za kidiplomasia. Na huko Moscow, katibu wa baraza la usalama la kitaifa Nikolai Patrushev, ambaye pia ni mshirika wa karibu wa Putin, amesema mapema leo kwamba mataifa ya magharibi yanajaribu kwa namna mbalimbali kuisambaratisha Urusi na kuipoteza kabisa kwenye ramani ya kisiasa ulimwenguni. Patrushev ameliambia gazeti la Urusi la Argumenti i Fakti kwamba katikati ya ongezeko la vitisho vya kijeshi ni muhimu kwa Urusi kuwa na majeshi na vikosi maalumu ili maadui wa Urusi wasijaribu hata kufikiria kwamba wanaweza kupambana nao.